Tumeshapokea sisi maamuzi ambayo yametolewa na hii Mahakama Kuu. Kwa hiyo safari inayobaki sasa ni safari ya kuondoka kwenda kuomba kufunguliwa milango ya mahakama ya rufaa ili jambo hili liweze kujadiliwa.
Katika viunga vya Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo ya Dar es Salaam, mbunge wa jimbo la Kisesa Luhaga Joelson Mpina alikuwa hapa pamoja na jopo la mawakili wake kwa ajili ya kufuatilia hukumu ya shauri la msingi aliyofungua dhidi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri wa Kilimo pamoja na Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Jioni hii mahakama hii imetoa maamuzi, lakini pamoja na mambo mengine, licha ya kusikiliza hoja za pande zote mbili, pamoja na kuchuja, pamoja na kupitia mapingamizi mawili yaliyowekwa na upande wa Jamhuri, mahakama hii imejichojoa na ikieleza ya kwamba haina nguvu na mamlaka ya kisheria ya kuingilia maamuzi yaliyofanywa ndani ya kuta nne za bunge, kwa maana ya kwamba katika mgawanyo wa madaraka, bunge kama muhimili na mahakama kama muhimili, ziko nyakati zitafanya maamuzi ambayo yataweza kuingiliwa na upande mwingine. Baada ya maamuzi haya kutoka, ambayo kwa namna moja ama nyingine tumezungumza na mbunge Luhaga Mpina kuhusiana na maamuzi haya, na pamoja na mambo mengine ameeleza kutokubaliana na maamuzi yaliyofanyika na ameahidi ya kwamba rasmi haraka iwezekanavyo anakwenda kuwaelekeza mawakili wake kukata rufaa jambo hili, hivyo kusema ya kwamba shauri hili sasa litaelekea mahakama ya rufani.
Nichukue nafasi hii tena kuwashukuru sana kwa hatua hii, kwa maana ya mawakili wangu kwa hatua hii ya hili shauri ambalo lililoletwa, ambako kwa muda mrefu kumekuwa na marumbano ya kisheria yaliyokuwa yakiendelea kabla ya kesi ya msingi kusikilizwa. Na hapa nataka kuweka kilia kwamba mpaka hapa kesi ya msingi juu ya malalamiko niliyoyaleta mahakamani haijaanza kusikilizwa, na ilikuwa haijaanza kusikilizwa. Kilichokuwa kinazungumzwa ni mapingamizi tu ya kisheria, whether isikilizwe au isisikilizwe, ndio hayo yaliyokuwa yanaendelea. Sasa katika hili shauri ambalo limemaliza kusomwa hapa na Jaji Mbagwa, ambapo kwanza lilikuwa lisomwe tarehe 11 mwezi wa 10. Mwezi wa 10 tarehe 11 ilikuwa lisomwe maamuzi yake ya awali kwa ajili ya shauri hili. Bahati mbaya akawa na dharura akashindwa kusoma shauri hilo. Lakini pia shauri hili lilikuwa lisomwe tarehe 18 mwezi wa 10. Tarehe 18 mwezi wa 10. Bahati mbaya alikuja akatueleza kwamba pia kwamba ameshindwa kukamilisha kuandika hukumu yake, na sisi tukasema sawa. Ikapangwa tarehe 24 ambayo ndio leo amekuja kusoma hukumu yake. Mimi nataka kusema kwamba jaji yeye amefanya kazi yake, amekamilisha, amesoma hukumu yake kwa maana ya hukumu ya awali juu ya shauri hili kwamba lisikilizwe na mahakama au lisisikilizwe na mahakama, na kama ambavyo wameongea mawakili wa pande zote mbili kwamba according to maamuzi yake, kwa kulingana na maamuzi yake anasema kwamba mahakama hii haina uwezo wa kusikiliza malalamiko haya. Sasa kwa sababu kama nilivyosema kwamba jaji amefanya kazi yake, amemaliza na utaratibu wa kawaida unafahamika. Kwa hiyo natumia nafasi hii tu kwa kifupi kabisa kuwaelekeza, na nimeshasema kazi nzuri ambayo imefanywa na mawakili wangu katika hili swala kuanzia mwanzo mpaka mwisho, wakiongozwa na kiongozi wao Dr. Shala, ambako toka tulivyolianza hili swala mwezi wa 8 na mpaka leo hii walau limefikia hii hatua lililofikia. Ninachotaka kusema katika huu muda mfupi, kwa sababu bado naamini kwamba milango ya mahakama inafungulika. Naamini kabisa kwamba mahakama hii kuu imesema milango yake haifunguki, basi nawaelekeza mawakili wangu sasa hivi kwa haraka sana wakutane sasa hivi, na bahati nzuri tumeelezwa ni nusu saa tu, ile judgment, ile hukumu tutakuwa tumekabidhiwa ni nusu saa tu, ile hukumu tutakuwa tumekabidhiwa. Kwa hiyo waisubiri sasa hivi, waichukue hukumu hiyo, waende wakakae tu, na baadaye nitakaa nao leo leo, kwa maana ya kwamba tukate rufaa mara moja kwa ajili ya kwenda mahakama ya rufaa. Kwa hiyo nawaagiza hilo, wakutane haraka sana, tufanye assessment, tufanye tathmini, tufanye uchambuzi wa kina, maana tumesikiliza ni hotuba, ni judgment ambayo imesomwa kwa zaidi ya masaa mawili. Kwa hiyo kucapture kila eneo kwa sasa hivi inaweza ikawa shida kidogo, lakini tumesikiliza mwanzo mwisho na maudhui yake yote tumesikiliza vizuri. Ninachowaelekeza tu ni kwamba waipate hiyo judgment, kwa sababu tuliahidiwa nusu saa na nusu saa ni karibia inaisha. Wakitoka tu hapa wakachukue hiyo Hiyo hukumu, na baada ya kuichukua hiyo hukumu, jopo la mawakili wangu wote wakutane sasa hivi wafanye uchambuzi, na baadaye nitakutana nao mimi leo leo, na baadaye watayarishe hiyo rufaa kwa ajili ya kwenda Mahakama Kuu. Ninachotaka kusema, kama nchi yetu hii ni nchi yetu, Tanzania ni nchi yetu, hatuna nchi nyingine. Ni lazima kila jambo tunaloona kwamba linahitaji kushughulikiwa kikamilifu lishughulikiwe kikamilifu. Mahakama hii imemaliza kazi yake, tunaenda mahakama ya rufaa. Mahakama ya rufaa itafanya uchambuzi, na kesi hii naamini itakuwa ni somo kubwa kwa mamlaka za kibunge, itakuwa ni somo kubwa kwa mamlaka za serikali, itakuwa ni somo kubwa pia kwa Watanzania. Kwa hiyo ninachotaka niseme kwamba kwa sababu tumefikia hii hatua iliyofikia, na mimi niko very confidently kwamba nimeleta kesi hii, na ukishaleta kesi actually unachofanya unamruhusu au hauna control ya maamuzi. Kwa hiyo maamuzi ambayo yanayopokelewa, kinachobaki sasa, tumeshapokea sisi maamuzi ambayo yametolewa na hii Mahakama Kuu. Kwa hiyo safari inayobaki sasa ni safari ya kuondoka kwenda kuomba kufunguliwa milango ya mahakama ya rufaa ili jambo hili liweze kujadiliwa, ili jambo hili liweze kufika kujadiliwa, ili hoja nilizoziainisha katika malalamiko yangu baada ya kuwa nimeondolewa bungeni kwa siku 15 yafike katika level ile ya kujadiliwa, na sio katika hii level ya mapingamizi kwamba unaambiwa kwamba huwezi kuendelea, kesi yako inaishia hapa. Hapana, tutaendelea kugonga milango ya mahakama ili milango ya mahakama ifunguliwe, na baada ya kufunguliwa milango ya mahakama tuweze kueleza sasa kwa kina nini kilichotokea, mazingira gani ambayo yalipelekea mimi kuondolewa bungeni, niliondolewa kwa haki au si kwa haki, na majadiliano hayo hasa ndiyo yatakayoweza kufungua na watu kufahamu kwa kina nini hasa ambacho nilichokipeleka mahakamani. Kwa hiyo naendelea kumaliza na kusisitiza kwamba yupo hapa mwakilishi wao Wakili Makole. Najua utasembo jopo la mawakili sasa hivi ili wakae tufanye tathmini, na tunapofanya tathmini ni jambo la kawaida tu. Maamuzi haya yakishatolewa, maamuzi haya mengine yalikwisha kutolewa na mahakama za rufaa, mahakama kuu ndani ya nchi na nje ya nchi. Itafanyika tathmini ya kisheria. Marumbano haya haya ya kisheria ambayo yaliyoendelea hapa ni hayo hayo ambayo yataendelea pia kwenye mahakama zingine, ili mwisho wa siku haki iweze kutendeka, na haki iweze kutendeka kuhakikisha kwamba haki inapotendeka kwa watu wote, kuhakikisha kwamba haki inapotendeka katika masuala haya ya wananchi, ndio katika kuhakikisha kwamba tunapiga maendeleo katika taifa letu. Kwa hiyo naendelea kusema na kusisitiza kwamba katika safari ya kuitafuta hii haki tutaendelea kuitafuta. Na sasa hivi kama nilivyomaliza kuelekeza, tutaendelea kuenda katika uelekeo huo ili kuhakikisha kwamba tumeexhaust na tumepata room kubwa ya kusikilizwa, na mwisho wa siku Watanzania wajue ukweli wa mambo haya ukoje.